Pamoja na maendeleo tuliyoweza kufanya mpaka sasa, hususan mabweni ya wanafunzi na ofisi za wafanyakazi. Kwa upande wa mabweni, kati ya wanafunzi 3727 waliosajiliwa kwa sasa, ni wanafunzi 410 tu, asilimia 11 tu ndio wanaopatiwa malazi kwenye mabweni ya chuo. Wanafunzi wengine wote waliobaki 3686, asilimia 89 wanaishi nje ya ndaki kwenye hosteli au nyumba za watu binafsi. Jambo hili linahatarisha usalama wa wanafunzi wetu. Aidha, wazazi walio wengi wangependa watoto wao wakae kwenye mabweni yaliyoko ndani ya ndaki kwa ajili ya usalama wao, lakini haiwezekani kwa sasa. Vile vile, yanapotokea majanga ya magonjwa ya kuambukiza ni vigumu kwa uongozi wa ndaki kuweza kuwadhibiti au kuwasaidia wanafunzi walio nje. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa kuwa chuo kina eneo la ekari 226 huko Iwambi, kilomita 13 kutoka hapa tulipo, chuo kimetayarisha mpango mkuu wa matumizi ya ardhi katika eneo hilo. Kwa unyenyekevu mkubwa tunapitisha ombi letu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo kuiomba serikali ya awamu ya tano katika kipindi chake cha pili cha miaka 5 iweze kutusaidia kujenga mabweni na madarasa kwenye eneo hili la Iwambi. Mpango mkuu wa matumizi ya ardhi ulitayarishwa umeonyesha kwamba ifikapo mwaka 2040 mabweni yatakayokuwa yamejengwa katika eneo hili yatakuwa na uwezo wa kuhudumia wanafunzi 11,160. Aidha, madarasa yatakayokuwa yamejengwa yatakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi 20,600. Tunaamini kuwa kujengwa kwa miundombinu hii kutatoa fursa za masomo kwa Watanzania wengi pamoja na wanafunzi kutoka nchi za jirani kupata elimu ya juu sambamba na malengo ya muda mrefu ya serikali.
Kufaulu profession yako unayosomea ni moja, kuitumikia ukaitumikia nchi yako ni sehemu ya pili. Lengo letu liwe si kufaulu tu, tufaulu vizuri na tutumikie nchi yetu vizuri. Si Watanzania tuna tofauti kubwa sana na nchi nyingine. Wengi wetu tuliosoma nchi za nje tumerudi nyumbani. Wengi wamerudi nyumbani. Wamekwenda Ulaya, wamesoma, narudi kwenu. Wengine wanasema nabanisha huko huko, lakini haikusaidii. Nyumbani ndio nyumbani, hata ikiwa kwenye milima, lakini kwenu. Kwa hivyo mimi nataka nikunasihini sana, mkishasoma mtumike nyumbani. Kama kazi ipo ya kuajiriwa, kama kazi ya kuajiriwa haipo, unajiajiri mwenyewe, tumika nyumbani. Hakuna kitakachoshindikana. Maisha ni mapambano baina ya mtu na mazingira yake, na mazingira yetu hayatushindi. Na kutieni hima sana ndugu wanafunzi, na kutieni moyo sana. Hakuna kazi iliyo rahisi duniani hata moja. Kusoma ni kazi kubwa sana. Yako, azma yako na uwezo wako utafanikiwa. Sasa nchi yetu ina hali nzuri sana ya kusoma. Ukubwa nguvu yenu, vyuo vikuu vimejaa tele, mpaka Open University zipo. Upo kazini unajiajiri huko Open University, hiyo Dar es Salaam, chuo kingine. Zamani hakuwepo hayo. Ukishindwa basi. Kwa hata ukiwa kazini unasoma chuo kikuu. Wenzetu nchi za Ulaya walikuwa na extramural hours, unakwenda kazini, unakwenda kusoma, baadaye unafaulu. Tusomeni wanafunzi chuo kikuu cha Mzumbe, tusomeni, tusichezee masomo, tuyape masomo heshima inayostahiki, tukiheshimu chuo kikuu cha Mzumbe. Wengi wangependa kuja usome, lakini hawajapata nafasi wengine.
Sifa zao hazijakamilika wengine. Tungetoa nafasi wangekuja wengi hapa. Lakini na sisi tuna limitations zetu za idadi ya madarasa, idadi ya mabweni ya kuishi. Leo hii nilipata taarifa asubuhi na principal, jitihada zinazofanywa za kuongeza programs mbalimbali. Nilivyokuja mwaka 2006 sivyo zilivyo leo. Nimeenda maktaba kule, nilikuta kule tofauti kabisa. Hii lecture theater haikuwepo, leo ipo. Nani kajenga? Serikali ya awamu ya tano, anaongoza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa ni lazima sisi wenyewe tuchangamke, yaliyopangwa na serikali yetu, tuisaidie serikali yetu, tujisaidie wenyewe, tuendeshe nchi yetu.
Tunathamini sana mchango wa vyuo vikuu hapa nchini, lakini hususan katika mkoa wetu wa Mbeya. Vyuo vikuu vina mchango mkubwa sana. Hata juzi hapa tulikuwa tuna kazi moja kubwa ya kutrain watu ambao wanaingia kuwa madiwani, kuwa wabunge, lakini Chuo Kikuu cha Mzumbe pia kimeshiriki katika kutupatia mawazo mazuri kuwa capacitate viongozi ambao tunaamini kwamba wanaweza kuwa viongozi wazuri kwa kipindi pia cha miaka 5. Lakini zaidi pia tunapozungumzia pia hata makuzi ya kiuchumi, kunapokuwa kuna wanafunzi hapa, kunakuwa kuna maathiriano makubwa sana ya kiuchumi na jamii zinazozunguka. Watu watajenga nyumba, watanunua bajaji, watanunua pikipiki, watauza maduka yao kwa sababu ya mwingiliano unaokamilishana kati ya uwepo wa chuo kikuu pamoja na wanafunzi ambao wanategemea kupata huduma kwa jamii zetu. Kwa hiyo kufa kwa chuo kikuu cha Mzumbe kunaweza kuhatarisha sana maisha ya kawaida katika kuimprove life tu hii ya kawaida kwa watu ambao wanatuzunguka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.